الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قول المصنف رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، فقل: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا قيل لك من ربك، فقل: ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي وليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وكل ما سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم. نسمع المصنف رحمه الله تعالى في كتابه عظيم ثلاثة الأصول وأدلتها. فإذا قيل لك من ربك، utakapoambiwa wewe, kwa maana utakapoulizwa wewe, man rabbuk, ni nani mola wako, ni nani mlezi wako, ni nani bwana wako? Man rabbuk, faqul rabbi Allah, sema mola wangu mimi ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea mimi, warabba jamia alalamin bini'amihi, katika baadhi ya nusakhi bini'matihi, baadhi ya chapa imekuja bini'amihi na chapa nyingine bini'matihi. Tayib, maana ya ibara hizi tulizosoma, fa idha qila laka man rabbuk, utakapoulizwa wewe ni nani mola wako, faqul, sema rabbi Allahu, mola wangu mimi ni Allah, mlezi wangu mimi ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea mimi, wa rabba jamia alalamin. Neno rabba ni fiili madhi, na faili wake ni dhamiru mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, wa rabba ay huwa jamia alalamina, na akawalea walimwengu wote, biniamihi, kwa neema zake. Wingi wa neema ni ni'am, neno neema ni mufrad na wingi wake ni ni'am, lakini pia likitamkwa kwa mufrad tukasema binicmatihi pia ni sawa, kwa sababu ni mufrad ambayo ni mudhaf, na mufrad kama hivyo ikiwa ni mudhaf inakuwa ya um. Na neno rububia, neno lafdhi la rububia hapa musannif ataka kutuambia kwamba maana yake ni at-tarbiya, ni kulea. Rabbahu tarbiyatan, rabba yurabbi tarbiyatan, na maana tarbiya ni tadriju lmurabba fi masaidi lkamal, ni kumpandisha kidogo kidogo yule unayemlea, kumfikisha katika ngazi za ukamilifu.
Kullu kamalin bihasabi, lakini ukamilifu, kila ukamilifu kwa namna yake. Kuna ukamilifu wa kibinadamu, jambo huu ni ukamilifu. Kwa hiyo kumchukua mtu kidogo kidogo ukamlea, ukamwangalia, ukamwengaenga mpaka akafikia katika martaba fulani, waambiwe wewe umemlea. Sasa Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayetulea, tena ukamilifu wa kulea. Kwa hiyo ndiye anayetulea sisi, anzilea mimi na walimwengu wote kwa neema zake, na neema na tarbia kubwa ya Allah tabaraka wa taala kwa watu, ambaatha ilayhim ar-rasul au ambaatha ilayhim ar-rusula yuallimunahum, ni kwa kule kuwatumia wao mitume, ikawa mitume hao kazi yao wanawafundisha wao na kuwaongoza watu katika njia ya sawasawa. Hii ni neema kubwa, kwa sababu neema za malezi ziko nyingi, yani malezi yako sampuli nyingi. Kuna tarbiyatul ajsam, kuvilea viwiliwili, kadhalika tarbiyatul gharaiz, kulea zile yale maumbile ya mwanadamu na hisia zake, tarbiyatul fikri wa tarbiyatul aqli. Zote hizi ni haya yote ni malezi, na Allah tabaraka wa taala amemneemesha mwanadamu kwayo. Allahu akbar. Na ushahidi wa hilo, sababu almuallifu rahimahullahu taala baada ya kutoa maelezo hayo, kisha akasema wa huwa maabudi, na yeye Allah ndiye muabudiwa wangu, kwa maana yeye mimi ndiye ninayemwabudu. Wa huwa maabudi, na yeye ndiye muabudiwa wangu, kwa maana mimi ndiye ninayemwabudu yeye, hakuna mwingine ninamwabudu. Laisa li maabudun siwahu, sina mimi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Kwa mimi sina mwingine ninayemwabudu isipokuwa yeye, kwa sababu yeye ndiye ananilea mimi, ndiyo Rabbi. Wadalilu qauluhu taala, na ushahidi wa kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye Rabbu, ndiye aliyetulea sisi, ni kauli yake taala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote, sifa njema zote ni za Allah mola wa ulimwengu. Hii ni tafsiri tarjama hiyo, mola wa ulimwengu. Pia vile vile rabbil alamin, mola wa viumbe wote au viumbe vyote, kwa sababu kusema walimwengu ni kullu ma siwa Allah, kila kisichokuwa Allah tabaraka wa taala ni alam, kama atakavyoeleza hapa Sheikh anafafanua. Kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu, kiwe kiko mbinguni au ardhini au zaidi ya mbinguni, chochote kile ambacho si Allah tabaraka wa taala, hicho ni nini? Kilimwengu, yani kile kisichokuwa Allah na sifa zake. Na ushahidi alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Allah Bwana au Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo hapa anasema alhamdu inaenea jamiu lmahamid, kwa sababu alif na lamu iliyokuwa hapo ni alif istighraq, alif na lamu istighraq aljins, yani jamiu anwai lhamdi. Wa kullu hamdin mawjud au wujida au yujad, inakuwa ni katika istihqaqi ya Allah tabaraka wa taala. Na maana ya alhamdu ni athanau bisifati lkamal, ni kusifiwa kwa sifa za ukamilifu, yani sifa zote za ukamilifu ni stahiki ya Allah tabaraka wa taala. Lillahi ni za lamu ni istihqaqi hapa, lillahi lamu ya istihqaqi, ay mustahiqan lillahi jalla wa ala, yani kullu anwa'i lhamdi wa jamiu anwa'i lhamdi almahamidi mustahiqatun lillah. Sababu lamu kama hii mara nyingine inakuja lamu inakuwa ni lamu lmulki au lamu lmilki, Lamu ya mulki, lamu ya ufalme, na milki lamu ya umiliki. Sasa hii ni lamu almilki au almulki, lamu almilki kwa kasra. Walihadha idha kana ma qabalaha min alayan, na hii inakuwa pale itakapokuwa inakabiliwa, kinachokabiliana nacho ni katika vitu ayan, vitu vyenye kukamatika, kwa tunaweza kusema kwamba ni vitu vinavyoonekana au vitu vinavyofahamika kwa hisia, ima kwa kukiona au kwa kukinusa au kwa kukigusa au kwa dhauq. Hii inaitwa ni ayan. Na lamu itakuwa ni lamu ya milki, ya lamu ya istihqaqi itakapokuwa kile kinachokabiliana nacho kinachoelekea ni nini? Ni katika maani. Mfano ukisema ad-daru li fulan, daru ni ain katika ayan, nyumba hii ni ya fulani. Kwa lamu hapo itaambiwa lamu ya nini? Lamu lmilki. Alfarasu li Zaid, lamu lmilki. Almalu li Ali, itaambiwa mali ni Ali. Lakini mathalan alfakhru li fulan, fahari ni ya mtu fulani, lamu ya istihqaq, kwa sababu huwezi kumiliki fakhr. Kwa hiyo ikiwa idha qabalahu, idha kana yuqabiluha ma yuqabiluha min al-a'yan, inakuwa lamu al-milki. Na idha kana ma yuqabiluha min al-maani, inakuwa ndio lamu listihqaq. Kwa hiyo alhamdulillah, walhamdu min al-maani walaysa min al-a'yan. Hamdi ni katika vitu ambavyo huwezi kuvidiriki kwa hisia. Kwa hiyo kullu الثناء بصفات الكمال وكل وجميع المحامد مستحقة لله تبارك وتعالى. Na je, kuna tofauti baina ya hamdi na shukr? Hamd na shukran, kuna tofauti yoyote baina ya alhamdu wa shukr? Kuna tofauti nyingi ahlul ilmi wanazitaja, na kidhibiti chake wanasema anna alhamda huwa althanau billisan wathanau ala kulli jamil. Hamdi inakuwa ni kwa kusifia kwa ulimi. Ukitoa wasifu kwa kutumia ulimi wako unaambiwa fulanun hamida fulan. Na shukru mauriduhu lisan wal amal, lakini shukru, shukrani inaweza ikaja kupitia ulimi na kadhalika vitendo. Huwezi kusema mathalan fulanun hamida Allah jalla wa ala bifi'lihi au bi'amalihi, fulanun hamida Allah jalla wa ala bifi'lihi au bi'amalihi, fulani amemsifia Allah kwa kitendo chake. Lazima iwe kwa nini? Billisan. Lakini shukr inawezekana shukru billisan washukru bilqalb washukru biljawarih. Shukrani inaweza kuwa kwa ulimi, na shukrani haikamiliki isipokuwa iambatane na vitu hivyo vitatu. Kwanza kwa itirafu ya neema ya Allah tabaraka wa taala katika moyo, kadhalika kwa kutumia ulimi, alafu kuitumia neema hiyo ulionayo katika lile ambalo analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Walalamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alalamin ni wingi wa neno alam, alam na sio alim. Alam na alam ni ismu jinsin au ismu liajnasi ma yu'lam, ni jina la jinsi zile ambazo kile kitu ambacho kinafahamika. Wa huwa kullu ma siwa Allahi jalla wa ala, kama anavyosema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa kullu man siwa Allahi alamun, na kila kisichokuwa Allah hicho chaitwa alam, ni kilimwengu hicho. Wa ana wahidun min dhalika alalami, na mimi ni mmoja katika hao walimwengu, katika hivi vilimwengu. Kwa kuna alamu linsan, alamu ltair, alamu lhayawanat, alamu lnabat, alamu lmalaika, alamu ljin, Alamu samawat, alamu al-aradin, alamu al-ma, wa hakadha wa halumma jarra. Yote ni alam, vilimwengu vilivyopo katika jamii ya wanadamu, katika ndege, katika mimea na wanyama wengine, malaika, majini, vilivyo mbinguni, ardhini, kwenye maji na mfano hivyo. Wa kullu ma siwa Allahi jalla wa ala alam, wa ana wahidun min dhalika alalam, na mimi ni mmoja na kile kisichokuwa Allah jalla wa ala, hali ya kuwa ametukuka. Jalla wa ala, hali ya kuwa ametukuka na amekuwa juu, hicho ni alam, na mimi ni mmoja katika hawa alam. Tayib, na ushahidi ni alhamdulillahi rabbil alamin. Faidha qila lak, ukiulizwa sasa tena, mtu akakuuliza tena, bima arafta rabbak, bima arafta rabbak, kwa kitu gani? Yani kwa alama gani, kwa ishara gani umemjua Mola wako? Sababu arububia tahtaju ila madha? Ila maarifa, tahtaju ila ilm. Hiyo rububia inahitaji maarifa na ilmu. Sasa wewe kwa kitu gani umemjua Mola wako kwamba ndiyo huyo Allah tabaraka wa taala? Umetumia njia zipi wewe kumjua huyo Allah? Ndio swali liko hapo. Anasema faqul, sema, sema biayatihi wa makhluqatihi, kwa aya zake na viumbe wake. Hapa itakuwa kuna kitu kinaitwa atfu alkhas baada alam, kwa sababu ayat makhluqat inaingia katika ayat, ayat ishara, alama. Neno ayat ni wingi wa neno aya, na aya maana yake ni alama. Kwa hiyo alama za kufahamisha kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba wa kila kitu, ndiye anayeruzuku kila kitu, na ndiye anaendesha mambo yote, na ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, ndiye mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu subhanahu wa ta'ala. Aya au alama zenye kufahamisha hilo ziko sampuli mbili au ziko aina mbili. Kuna ayatun kauniyatun, alama za kilimwengu, na kuna ayatun shar'iyatun, alama za kisheria. Ayatun shar'iyatun ni wahi, aya za kisheria ni wahi, yale maandiko yaliyomo kwenye Qur'ani na Sunna yanamuelezea Allah tabaraka wa taala. Utamjua Allah kwa kuisoma Qur'ani na kwa kusoma Sunna, yani mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utamjua Mola wako kupitia mafunzo hayo. Ukijua kwa hilo utakuwa umejua kupitia ayatun shar'iyya. Na ayatun kauniya ni kuwatazama makhluqatillah, viumbe vya Allah tabaraka wa taala, na kazi aliyoifanya Allah tabaraka wa taala katika kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, au vilivyomo baina ya mbingu na ardhi na zaidi ya hapo. Kwa hiyo utakuwa umetumia ayatun kauniya. Qul indhuru madha fi samawati wal ard, waambie tazameni kuna kitu gani kilichopo katika mbingu na ardhi, yani mtafakari. Awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay, waambie au sema awalam yanzuru, hivi hamtazami, hamfikirii kuhusu ufalme wa mbinguni na ardhini na katika vile alivyoviumba Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hamtazami katika vitu hivyo? Kwa hiyo kuna ushahidi wa ayat. Kwa hiyo aliposema biayatihi ilikuwa imetosheleza kuingia ayatu shar'iyya na kauniya. Wa makhluqatihi, makhluqat ni katika hizo ayatu kauniya. Kwa hiyo nasema hiyo ni atfu al-khas baada al-am, ni atfu ya khas, kitu khas kimetajwa kikaunganishwa katika amu ambacho kinaingia katika hii amu, katika huu kuenea huu jumla huu ulioko hapa. Wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake Allah tabaraka wa taala, al-lailu ni usiku, wannaharu na mchana, washamsu walqamar na jua na mwezi. Wa min makhluqatihi, na miongoni mwa viumbe vyake subhanahu wa ta'ala, as-samawatu as-sab'u, ni mbingu saba. Allah tabaraka wa taala ameziumba sab'a samawati tibaqa, mbingu saba moja juu ya nyingine, tibaqa, moja juu ya nyingine. Miongoni mwa alama za uwezo wa Allah tabaraka wa taala ameziumba mbingu moja juu ya nyingine zikafuatana saba. Kadhalika wal araduna sab', na mbingu na ardhi saba, na ardhi saba halikadhalika, mbingu saba na ardhi saba. Allahu akbar. Waman fihin, na vilivyomo ndani ya hizo mbingu na ardhi, vilivyomo ndani yake. Wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, kwa sababu kuna vitu viko baina ya mbingu na ardhi, huwezi kusema viko ardhini wala haviko mbinguni. Na kuna vitu viko ndani ya ardhi na kuna vitu viko ndani ya mbingu. Kwa ndio maana akasema wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u wal arduna as-sab'u wa man fihin wa ma bainahuma, na miongoni mwa viumbe vyake ni mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani ya hizo mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo kati ya hivyo viwili. Hapa kwa sababu kuna vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi, pamoja na kwamba saba na huku saba, akatosheka tu baina ya mbingu na ardhi, kama bainahuma. Kisha anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wadalilu, na dalili yani ushahidi, wadalilu ay ad-dalilu ala anna al-layla wan-nahar wash-shamsa wal-qamar min ayati Allahi azza wa jalla, miongoni mwa dalili ya kwamba usiku na mchana na jua na mwezi ni katika aya au miongoni mwa alama za Allah tabaraka wa taala ni kauli yake pale subhanahu wa ta'ala aliposema, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na miongoni mwa aya zake, alama zake, alama za uwezo wake ni al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Ukiutazama usiku na mchana na ukawa umepewa maarifa ya kuweza kutafakari na ukagundua mambo, utajua kuwepo kwa usiku na mchana ni moja katika ukamilifu juu ya kuwepo kwa Allah na ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa alama zake ni jua na mwezi, namna vitu hivi vinavyokwenda kila siku na kwenda kwa mpangilio wa hali ya juu, ni ishara ya kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Fala tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala msiusujudie mwezi. Wasjudu lillah, na msujudieni Allah alladhi khalaqahun, ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye mnamwabudu, ikiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu, msiabudu jua wala msiabudu mwezi, mwabuduni aliyeviumba vitu hivyo. Wa hadhihi alaya mimma yadullu ala Allah ta'ala dalalatan wadiha dhahiratan bayyinatan jaliya. الليل والنهار والشمس والقمر من الآيات التي تدل دلالة واضحة ظاهرة بينة جلية. فإن المتأمل إذا تأمل الليل والنهار ووجد هذا يدخل في هذا وذاك يدخل في ذاك وهذا يطول وذاك يقصر، علم أن الليل min haythu kaunuhu laylan wan-nahara min haythu kaunuhu nahara, alima annaha ashya'un la yumkinu an ta'tiya binafsiha bal hiya min maf'ulin biha. Dhahiru al-layli ma huwa dhahabu ad-dawi, wa dhahiru an-nahar ma huwa maji'u ad-dawi, والشمس أتت بضيائها فصار نهارا، لما ذهبت الشمس أتى القمر فصار ليلا. هذا لا شك يدل على أن هذه الأشياء مفعول بها، وإذا كانت مفعولا بها فمن الذي فعلها؟ الله سبحانه وتعالى. فاسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه ta'budun. Kwa hiyo mumsujudie yule ambaye ameviumba vitu hivyo, ikiwa nyinyi kweli yeye tu mnamwabudu. Allahu akbar. Na katika aya nyingine katika Araf anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika Mola wenu nyinyi ni Allah, kwa hakika Mola wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi katika siku sita, yani katika siku, katika hesabu ya kilimwengu, sio fi sittati ayyam, kwa mikidari ya masiku haya duniani. Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi katika siku sita, yani na vilivyomo ndani yake katika ule utaratibu ambao amefafanua subhanahu wa ta'ala. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya arsh, akawa juu ya arsh. Wengine tafsiri kisha akastawi juu ya arsh, wengine tafsiri kisha akatandawaa juu ya arsh. Wengine wasema kisha akatawala juu ya arsh, wakitafsiri kwamba istawa kwa maana istaula, na hii ni tafsiri potofu, sio tafsiri ya sawasawa. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa, kisha akawa juu ya arsh. Istawa bimaana istaqarra, istawa bimaana ala wartafa. Hizo ni tafsiri ambazo zinafahamika kwa Waarabu. Tayib, yughshi al-layla an-nahar, yughshi al-layla an-nahar, anaufunika usiku kwa mchana, au anaufunika mchana kwa usiku. Allah tabaraka wa taala anauingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku. Hivyo ndio anavyofanya yeye subhanahu wa ta'ala, anauvisha ule usiku unaingia katika mchana na mchana pia, hiyo ndio anavyofanya. Kwa hiyo manil mughashi, manil mughashi? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yughashi, yaj'alu al-layla ghishaan lin-nahar, anaufanya usiku ni kifuniko cha mchana. Yatlubuhu hafitha, alafu unautafuta kwa haraka, unaingiana kwa haraka kabisa. Allahu akbar. Yatlubuhu hafitha washamsa walqamara, kadhalika Allah tabaraka wa taala washamsa walqamara, tushaona kwamba yughshi llaila annahar, alafu anaendelea anasema washamsa walqamara. Amili wa ashamsa wallaila wannahar ni nani? Yughshi, sio ay huwa allaila annahar, yughshi llaila annahar. Hii liko wazi. Je, amili washamsa walqamar, washamsa walqamara wannujuma, na amili yake iko wapi?
Aljawab, tuuliza man almughshi walmughashi, tunasema huwa Allahu jalla wa ala, katika yughshi llaila an-nahar washamsa, kadhalika yughshi shamsa, uslubu ibadilika, washamsa walqamar. Lakini kuna kitu niliwahi kuuliza hapa nikasema nitakuja kuuliza tena, ni kitu gani? Nimekumbuka sasa hivi. Kwa darasa kama mbili zimepita, nikasema nitakuja, au moja, nikasema nitakuja kuuliza nini ilikuwa.
Mmoja katika abadila
Ahlan, barakallahu fika. Moja katika wale abadila. Nani alikuwa? Tumesimama kidogo hapa.
tukisoma kwenye Tamamul Minna tukuone
Mkuona? Mkuona nini?
nasema majina yao pale bana anataja
Mwanzo kabisa ni Tamamul Minna, ukisoma unasoma sehemu gani?
mwanzo mukaddima
Sasa kuna mukaddima Sheikh Al-Albani rahimahullah taala habari hizi amezieleza vizuri sana, akawataja. Bwana alikuwa bali alikuwa nataka nizungumze hili hapa, nilikuwa nataka niwape tena nukta hii kwamba washamsa walqamara amili wake ni nani? Sasa nikakumbuka kuna swali niliwahi kulitoa hapa, alafu halijalitoa jawabu. La abadila, wale ambao Abdullah bin Lahia akipokea kwao hadithi zao zinakubalika, wako wanne wale. Kamtaja Abdullah ibn Maslama bin Qanab al-Qanabi wa Abdullah bin Wahab wa Abdullah bin Mubarak. Kasema mwingine nani? Siku mbili zilizopita, nani anajua? Sheikh Ali angalia. Kuna kiumbe mmoja anaitwa Abdullah bin Yazid al-Muqri. Abdullah bin Yazid al-Muqri, sio? Nitakuja kuuliza tena biidhnillah. Sasa hivi nataka kujua amili wa washamsa walqamara wanujuma, alafu akaendelea mbele musakharatin biamri, na jua na mwezi na nyota. Tayib, musakharat tunasema hali, sio hali ya kuwa ni vyenye kudhalilishwa kwa amri yake. Nani ana kitabu I'rabu al-Quran? Hivyo ile mujalladi miwili ya An-Nuhas na wengineo, Ibn Malik ibn al-Ukbari pia kuna I'rabu al-Quran mujalladi miwili au mujalladi mmoja, wallahu aalam, nadhani ziko juzu mbili zile. Na pia I'rabu al-Quran katika ile 9 mujalladat ya Muhyiddin Darwish, nayo na moja katika I'rabu al-Quran. Tukiwa mchungulie chungulie kuangalia i'rab, kujua amil na maamul na vitu kama na amal ni vitu muhimu sana. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wameandika vitabu maalum kuhusu al-awamil. Mkisoma katika ile barnamij tuliotoa manhaju dirasa kwa watu wa mustawa watatu, kuna kitabu chaitwa al-awamil, sio an-nahawiyya al-mia, iko nayo manhaj, sio? Haya, sasa mimi ndio nitoe hiyo, nataka kujua kesho inshallah nitakuja kuuliza Jumamosi biidhnillah, hii amili wa washamsa walqamara ni nani? Wanujuma, kwa sababu hapa zilipo ni mansubat. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri.
Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa.
Khalaqa itakuwa wa khalaqa ash-shamsa walqamara wan-nujuma musakharatin biamri. Kuna ushahidi wote katika hilo kilaha? Kaangalieni zaidi. Ala lahu al-khalqu wal-amru, Wengine wanasema ehe, wengine wanasema zindukeni, wengine wanasema fahamuni. Lakini ala ni adatu tanbih, unataka kumtanabaisha mtu, utakumtanabaisha mtu utamwambiaje? Sasa wengine wanatafsiri ehe, kwa hakika ehe ni yake yeye, ni kwake yeye kuumba na amri. Lakini anasema fahamuni ni yake yeye, ni kwake yeye kuumba, Allah ndiye anayeumba, ana viumbe, viumbe ni vyake. Wal amr, na amri ni yake, na amri pia ni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Alwau taktadhi almughayara, wao inahukumilia mughayara kwamba alkhalqu walamru shay'ani wa mutaghayirani, vitu viwili tofauti, hiki si hiki. Kwa hiyo kuna amri ya Allah tabaraka wa taala na kuna khalq, na ameviumba vitu kwa amri yake. Na maana ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa amri ya Allah tabaraka wa taala ni yake yeye, ni vyake yeye viumbe na amri. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka na amekuwa na baraka Allah mola wa viumbe. Kwa hiyo huu ni ushahidi juu ya kwamba usiku na mchana, jua na mwezi na nyota, vyote hivi ni katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Warabbu huwa almabudu. Shekh anaendelea hapo, lakini kabla ya kuendelea mbele, aya hizi zinafahamisha kwamba Allah tabaraka wa taala huwa alladhi khalaqa hadhihi almakhluqat alazima fi sittati ayyam walau shaa la khalaqaha fi bilahdha. Sheikh bin Uthaymeen anasema hivyo. Katika faida ambazo ziko katika aya hizi ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameviumba viumbe hivi vikubwa katika siku sita, na angelitaka angeviumba kwa punde tu, kitambo kidogo tu. Walakinahu rabata almusabbabati biasbabiha kama taktadhihi hikmatuhu, lakini Allah tabaraka wa taala amefungamanisha vile vyenye kusababishwa na sababu yake kama vile inavyolingana na hikma yake. Thaniyan, aya hizi tulizosoma hapa zinafahamisha annahu stawa ala alarshi ay ala alayhi uluwan khasan bihi kama yaliqu bijalalihi wa azamatihi, wa hadha unwanu kamali lmulki wassultan, kwamba Allah tabaraka wa taala amekuwa juu ya arshi, ay ala alayhi, akawa juu yake, kuwa juu ambako ni hasa kuna kulingana na ukamilifu, kuna kulingana na utukufu wake na ukubwa wake subhanahu wa ta'ala, na hii ni alama ya ukamilifu wa ufalme na utawala. Kadhalika tatu, aya hizi zinaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anauingiza usiku katika mchana, kwa maana ya kwamba anaufanya usiku ni pazia au ni kifuniko cha mchana, ay ghitaan lahu fahuwa kathaubi yusdilu ala dhawi nahari fayughattih, ni kama vile nguo unateremsha katika mwangaza wa mchana, unateremka katika, au yasdulu ala dhawi an-nahari fayughattih, unateremka katika mwangaza wa mchana unaufunika. Kwa hiyo yughshi laila an-nahar, na kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ndiye aliyefanya mwezi, jua na mwezi na nyota vikawa ni vyenye kudhalilishwa, musakharatin biamrihi ay mudhallalatin biamrihi jalla sultanuhu ya'muruhunna bima yasha'u limaslahati al-ibad. Kwa musakharatin ay mudhallalat, hali yakuwa ni vyenye kudhalilishwa. Kadhalika aya hizi zinaonyesha umumu mulkihi wa tamamu sultani, ukamilifu, kuenea kwa ufalme wake na ukamilifu wa utawala wake subhanahu wa ta'ala, na kuendelea nyinginezo. Warabbu huwa almabudu. Sheikh rahimahullahu ta'ala anaendelea kusema kwamba Rabbu ndiye yule mwenye kuabudiwa, warabbu huwa almabudu, na Rabbu ndiyo mwenye kuabudiwa, kwa maana kwamba ametaja maana rububia kwamba ni ibada, na dalili ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum. Ndio maana akasema wadalilu Na dalili, dalilu ala anna rabba huwa almustahiqu lilibada, dalili ya kwamba Rabb ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, qauluhu ta'ala ya ayuha nnas, enyi watu. Annidau huna muwajjahun lijamii nnas min bani Adam, wito hapa umeelekezwa kwa watu wote katika wana wa Adam. Amarahum Allahu azza wa jalla an ya'buduhu, ameamrisha Allah wamwabudu yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Akasema ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amewaumbeni nyinyi. Na hii ni sifatun kashifatun tuallilu ma sabaq, ay ubuduhu liannahu rabbukum alladhi khalaqakum, famin ajli kaunihi rabbu lkhaliq kana lizaman alaykum an ta'buduhu. ولهذا نقول يلزم كل من أقر بربوبية الله أن يعبده وحده وإلا كان متناقضا. Kwa hiyo ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Ndio wanaongeza ambao, walladhina, na wale ambao, min qablikum, walikuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha yeye. Mwabuduni yeye ili mpate kumwogopa yeye subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili ya kumcha yeye, kumwogopa yeye subhanahu wa ta'ala, ay min ajli an tahsulu ala taqwa. Kisha akaendelea kuitaja aya, Allah akaendelea, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Mola wenu ambaye ameifanya ardhi kuwa ni tandiko, wassamaa binaa, na mbingu ameifanya mbingu, ameifanya ardhi hali ya kuwa ni tandiko, na akaifanya mbingu hali ya kuwa ni jengo. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mawinguni maji. Pia unaweza kusema kuteremsha kutoka mbinguni maji, kutoka mbinguni, kutoka juu huko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mbingu kwa sababu iko juu, kwa hiyo imekuwa ni jengo kwa watu wa ardhi, ni sakafu ile. Allah tabaraka wa taala ameifanya mbingu kuwa ni sakafu. Wajaalna as-samaa saqafan mahfudha, tukaifanya mbingu ni sakafu yenye kuhifadhiwa. Wahum an ayatiha mu'ridun, kwa hiyo ni sakfu ile. Fala kisha sema fa akhraja bihi min ath-thamarat, akatoa kwa maji hayo, bihi dhamiri narudi katika almaa, akatoa kwa maji hayo matunda mengi au matunda mbalimbali. Rizqan lakum, hali ya kuwa matunda hayo ni riziki kwenu. Matunda hayo yamefanywa hali ya kuwa ni nini? Ni riziki. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie yeye Allah, msimfanyie Allah waola wengine, msimfanyie Allah waungu wengine. Kama ikiwa neno mola maula lina wingi, waola pia mtarjama nayo iko, Waswahili wasema hivyo, sidhani kama ni neno la wingi. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Allah waungu wengine, waabudiwa wengine. La taj'alu lihadha alladhi khalaqakum wa khalaqa alladhina min qablikum وجعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل لكم من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. لا تجعلوا له أندادا تعبدونها كما تعبدون الله، بمعنى yake. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimfanyie Allah tabaraka wa taala wenza waabudiwa wengine. Andadan ni jamu ya nid. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua, msifanye hivyo. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Imaduddin Abu al-Fida Ismail bin Umar القرشي الدمشقي الحافظ المشهور صاحب التفسير والتاريخ، تفسير القرآن العظيم والتاريخ البداية والنهاية، وهو من تلامذة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، توفي سنة 74 و700.
Alhafidh bin Kathir ambaye lakabu yake ni Imaduddin na kunia yake anaitwa Abul Fidai, jina lake ni Ismail, baba yake anaitwa Umar, Ismail bin Umar, kabila lake Mkureishi, kwao Damascus. Yeye ni Alhafidh mashuhuri, ndiye mwandishi wa tafsiri inaitwa tafsiri ya Ibn Kathir, Tafsiru lqurani Alazim, na kitabu cha tarikh maarufu kinaitwa Albidayatu Wannihaya. Bwana huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Yeye ni Mshafii kimadhhab, amefariki mwaka 774. Anasema haya yafuatayo: alkhaliqu lihadhihi lashyai huwa almustahiqu lilibada, aliyeumba vitu hivi ndiye anayestahiki kuabudiwa, kwa kuwa yeye ndio kaumba vitu vyote vilivyotajwa hivi. Katika tafsiri yake asema maneno haya, basi yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Wa anwau libada, shekhe anaendelea, allati amara Allahu biha, na sampuli au aina za ibada ambazo Allah ameziamrisha. Wa anwau libada allati, na sampuli za ibada ambazo amara Allahu biha, Allah ameziamrisha. Mithlu lislami, ni mfano wa Uislamu, walimani, na iman, walihsani, na ihsan, zote hizi ni ibada. Wa minhu dua, na miongoni mwa hizo ni dua, walkhaufu, yani dua maombi, na hofu, warajau, na kutarajia matarajio, watawakkulu, na kutegemea, warraghbatu, warahbatu, na kupenda na kuogopa. Lakini kila moja lina tafsiri yake katika sharhi itakuja. Walkhushuu walkhashya, na kunyenyekea na kuogopa, kwa sababu kuna tofauti baina ya khaufu na khashya. Hiyo tutatoa maelezo baina ya khaufu, yote ni kuogopa Kiswahili. Khafa yakhafu, wa khashya yakhsha, kwa maana ya kuogopa, khashyatan walkhauf, walinaba, na kunyenyekea, kurudi kwa Allah, walisti'ana, na kuomba msaada, walisti'adha, na kuomba ulinzi, isti'ana talabu alauni, walisti'adha talabu al-i'adha al-audh, kuomba ulinzi, walistighatha, na kuomba uokozi, kuomba kuokolewa, wadhabhu, na kuchinja, wadhabhu, na kuchinja, wanadhru, na nadhiri, wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo, min anwa'i libada, miongoni mwa sampuli za ibada, allati amara Allahu biha, ambazo ameziamrisha Allah kwazo. Kulluha lillahi ta'ala, zote hizo zilizotajwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ibada zote hizo ni haki ya Allah tabaraka wa taala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake taala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba misikiti yote ni ya Allah. Kwa hiyo msimuombe, msimuabudu pamoja na Allah yoyote. Misikiti yote ni ya Allah, yani la taabudu ma'a Allahi ahada, la dua mas'ala wala dua ibada, si dua ya mas'ala wala dua ya ibada. Yote hayo yanatakiwa yafanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na si mwinginewe. Na haya tuliyatolea maelezo kidogo katika darasa iliyopita. Faman sarafa minha shay'a, atakayekipondosha katika hayo chochote, akakielekeza lighairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, atakayekipondosha na atakayekitoa katika njia yake, akatoa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala akapeleka kumwelekezea mwingine, badala ya kumwabudu Allah akamwabudu mwingine, fahuwa mushrikun kafir, basi yeye anakuwa ni mushrik aliyemkufuru Allah tabaraka wa taala. Wadalilu qawluhu taala, na ushahidi na dalili ni kauli yake taala aliposema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, waman yad'u, na yoyote atakayemuomba pamoja na Allah, na yoyote atakayeabudu pamoja na Allah ilahan akhara, Ilahan akhar, Mungu mwingine, muabudiwa mwingine, la burhana lahu bihi, hana hoja naye, hana yeye hoja kwa hilo. Fa innama hisabuhu inda rabbi, kwa hakika hapana vingine, hisabu yake iko kwa Mola wake. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yoyote atakayeabudu pamoja na Allah muabudiwa mwingine, la burhana lahu. Kauli yake la burhana lahu bihi, hi hadha bayanun lihaqiqati man du'iya ma'a Allahi azza wa jal, ni ile kubainisha hakika ya yule mwenye kuombwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, kwamba huyu anayefanya hivi hana ushahidi wowote kwa hilo analolifanya. La burhana lahu bihi bima faal wala dalila, wa innama faala ma faala ala madha, innama faala man faala min da'wati ghairi llahi bihawahu, ndio maana yake. La burhana lahu bihi ay bima faala wala dalila, wa innama faala ma faala min da'wati ghairi llahi bihawahu wa bitaaddihi, na kwa sababu ya kule kuvuka kwake mipaka, lakini si kwamba ana ushahidi. Ndio maana akasema na yoyote, waman yad'u, kwa man hii itakuwa ni nini? Ismu shartun, ismu shartin jazim tajzim fi'lain au fi'lan wahida, fi'lain. Al-awwal fi'lu ash-shart wa ath-thani jawabuhu wa jazaohu. Wa yad'u fi'l mudari' majzum بحذف حرف العلة أو بحذف الآخر أو آخر، بحذف الآخر أو الأخير، ambayo kwa asili yake ni wao, yad'u. Tayib, la burhana lahu bihi, hana hoja kwa hilo, lakini jawabu yake ghairu salih. Kwa hiyo ikawa ni maqrun bilfa, kama anavyosema mwenye Adurratul Yatim aliposema
وقل بنفس فجواب وقرن بنفس.
waqrun binahwi lfa jawaba haithu la yasluhu an yuj'ala shartan musjala. Mwenye Durratul Yatim anasema maneno haya. Kwa hiyo itaingia faa hapo. Kwa maana akasema fa innama hisabuhu inda rabbi, kwa hakika hapana vingine, hisabu yake iko kwa Mola wake. Innahu la yuflihu lkafirun, kwa hakika mambo yalivyo hawatafaulu makafiri, hawawezi kufaulu. Kwa hiyo ashirku inakuwa ni aksam, na maulamaa wanaigawa shirki katika itibarati mbalimbali. Kuna kismu ambayo ni shirki shirkun dhahir, alafu kuna shirki shirkun khafi, na mara nyingine wanasema shirkun akbar na shirkun asghar, yani mukabili yake. Wakisema shirkun dhahirun jali, mukabili wake ni shirkun khafi, sio? Na wanaposema shirkun akbar, mukabili yake inakuwa shirkun asghar. Kadhalika wanasema shirkun akbar wa shirkun asghar wa shirkun khafi. Huu ni mgawanyo ambao wanaotaja wanawachuoni, na kila mgawanyo katika hivi kuna mazingatio ndani yake na una natija, natija yake ni tofauti na nyingine, na vile vile kila kismu na taarifu yake wanawachuoni wanaeleza. Katika ashirku aljali, iko katika hiyo shirku aljali iko minhu ma huwa asghar, katika shirki ile ya wazi kabisa kuna shirki ndogo, alafu pia vile vile kuna shirkun akbar. Tukisema shirkun jali ni ile shirki ya wazi kabisa, kama mtu anakwenda kuchinja kwenye kaburi kwa ajili ya yule aliyezikwa pale, au anakwenda kuweka nadhiri pale, hii ni shirkun jali. Na hii ni ashirku gani? Shirkun akbar, shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika milla. Kadhalika alistighatha bighairi llah bima la yaqdiru alayhi illa Allah, mtu kuomba msaada. Mtu anasema mathalan ya fulan aghithni, fulani wewe ni uko katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Pengine yuko baharini, chombo kimeleta shida, watu wote wamehamaki. Sasa watu wanamuomba Allah tabaraka wa taala awasalimishe. Wengine wanasema qul huwallahu, jamani Ikhlas 11 hapo, wengine zote Fatiha, wengine hivi.
Unasema ya fulani, ya Abdul Qadir aghithni. Hii inaitwa istighatha, kufanya istighatha katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna anaweza kukuokoa katika hili isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inaambiwa hii ni ashirku al-akbar, tena ni aljali. Na shirki ambayo ni asghar, ambayo ni jali asghar, iko wazi lakini ni ndogo, ni mtu kama vile kufanyaje? Hii ni khafi, riya ni shirku khafi, sio kama kusemaje, shaa Allahu wa shi'ta, ukaunganisha wao, ametaka Allah na umetaka wewe, lau kama sio wewe na Allah. Na shirki ambayo ni ndogo iliyojificha ni kama ria. Ikiwa ria ni kamil mutabik katika amali yote, yani imefunika kabisa, hiyo ilikuwa ni shirkun akbar. Lakini ikipata katika baadhi ya amali na shirki akbar, ile shirki ambayo ni khafi, ambayo ni ria, ambayo inakuwa shirki akbar, inakuwa kwa wanafiki. Hii ni sifa katika sifa za wanafiki, wanafanya ibada kwa ajili ya watu. Na kama ikiwa ni shirki, yani ria ndogo, kama vile kujifanyisha, tasannu almari lilibada, kujifanyisha mwanadamu katika ibada kwa ajili ya watu, ikiwa ni yasira inaambiwa ni nini? Ashirku khafiyu, tena asghar. Allahu almustaan. Kwa hiyo atakayepotosha chochote, atakayepondosha chochote katika hivyo tulivyotaja kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, atakuwa ni mushrikun kafir, naudhu billahi min dhalik. Kadhalika wa fil hadith, na katika hadithi imekuja dalili nyingine ya adduau mukhu libada, dua ni ubongo wa ibada. Lakini hadithi hii kwa lafdhi ile haikuthibiti, sio haikuthibiti. Imethibiti hadithi sahihi, adduau huwa alibada, adduau huwa alibada. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake taala. Na katika hili tunatoa tambihi kwamba sisi tunasoma na kustafid kupitia vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwa sababu ukisoma vitabu hivi hutapata lolote la kumtia dosari, na ndio maana maadui zake wameshindwa kumhukumu kupitia vitabu vyake, wakaamua kumzulia uongo. Wameshindwa kusoma vitabu vyake, wakakosoa, kutoa makosa kwamba hili kosa, hili kosa, hapa kwenda hivi, hapa kadai utume, hapa kamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameshindwa kufanya hivyo kama tulivyoeleza. Kwa hiyo wakaamua wamzulie uongo. Lakini pamoja na yote, sisi tutasema kwamba huyu bwana ni mtu kama watu wengine katika wanawachuoni, ni mwanawachuoni na yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, wala sisi hatumnyanyui kumpa hadhi yoyote kubwa zaidi ya hao wengine katika wanawachuoni, tukamfanya kwamba yeye ana hususia maalum kuwashinda hao kina Ibn Taymiyyah, wakina Shafi, wakina nani, wakina la. Sisi tumuona yeye ni mwanawachuoni, tena ana jitihadati zake, yusibu wa yukhti, anapatia na anakosea. Pale anapokosea tarudisha makosa yake kwake, sisi tunakwenda mbele, tunamwambia maghfira kama tunavyofanya kwa wanawachuoni wengine. Kwa hiyo pia alipoitaja hadithi hii adduau mukhu libada, na hali ya kuwa haikuthibiti, sisi hatuwezi kuchukua kauli yake. Tunaona kwamba yeye katika jitihadati zake ameona kwamba hadithi imethibiti akaitaja, lakini si sawa. Hadithi sahihi ni ile inasema adduau huwa alibada, na hii ndio raha iliyomo katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, ahlul hadithi wal athar, as-salafiyun, wamesimama katika uadilifu. Yaktubu ma lahum wa ma alaihim, wao wanayaandika yale yaliyo kwa maslahi yao na yale hata yaliyo dhidi yao pia wanasema. Kama mwanachuoni kakosea, utasema hapa kakosea. Hawang'ang'anii kwamba huyu shekhe letu kakosea, lakini shekhe letu, hata kama kakosea sisi tuko naye, akienda motoni taingia naye. Hatuendi namna hiyo sisi.
Kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ana jitihadati zake, na yeye ni mwanadamu, anapatia na kukosea kama walivyokuwa wanawachuoni wengine wanapatia na kukosea, lakini tunachoangalia, je, yeye ni katika ahli sunna wal jamaa? Aljawabu naam. Lakini mathalan si katika ahli sunna wal jamaa, ni katika ahli ahwai wal bid'ah. Maadamu tayari kwenye msingi huo na ameingia katika shimo hilo, basi kule kupatia kwake pia hakuna uzito wowote, kwa sababu tayari msingi wake ni mbovu. Falyuadhin muadhin. Tunaanza na kwanza, tusome aya hii, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni mimi nitawaitikieni nyinyi. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika wale ambao wanafanya kibri, wanatakabbar kuacha ibada zangu, wataingia motoni jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Aya hii inafahamisha kwamba dua ni ibada kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Tayib, kwa hiyo dua wa dalilu lkhawf, kuna vitu alivitaja hapa Sheikh rahimahullahu taala, akaanza katika ibada, sampuli za ibada akazitaja kwamba miongoni mwa hizo ni addua, dua, kadhalika alkhawf, kuogopa, alimeanza alislam waliman walihsan, akishikisha akasema wa minhu addua. Kwa ushahidi wa kwamba dua ni ibada ni pale aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Suala la dua tumetolea maelezo kwa ufupi darasa iliyopita. Tayib, alkhawf, alkhawf pale aliposema taala, wa dalilu lkhawfi qawluhu taala fala takhafuhum, na dalili ya khofu ni kauli yake taala, msiwaogope wao. Wakhafuni, asili yake ilikuwa wakhafuni, na kasra iliyopo katika nuni ni dalili ya kwamba iliondoshwa ni yau ya mutakallim assakina. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope wao na mniogope mimi tu ikiwa nyinyi ni waumini, ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Khauf, neno khauf, khaufu yuko katika sempuli tatu, lakini maana yake khaufu ni kuogopa, ni athari fulani inampata mtu kwa kutarajia, kwa kutazamia kwamba ataangamia au atadhurika au atapata madhara. Inapotokea hali kwa mtu kwamba sasa naangamia, kuna hali fulani inamtokea katika mwili wake, na si ya kujifanyisha, inatokea moja kwa moja tu katika maumbile ya mwanadamu bila ya kutaka. Khauf si kitu cha kujifanyisha. Kwa ni hali inamtokea mtu pale anapokuwa hutazamia kwamba sasa mimi naangamia au mimi nadhurika au kuna udhia fulani nitaupata. Na hofu yuko katika sampuli tatu. Kuna hofu ya kimaumbile, hofu ya kimaumbile ya kibinadamu, kama vile mwanadamu anavyoogopa wanyama, mathalan ka khaufi al-insani min as-sab'i, kama mwanadamu kuogopa wanyama wale wakali kama simba, chui, mara katokea nyoka mkubwa, tukaona nyoka hivi, basi mwili wake wote hofu imempata, mwili unanyoya. Wannar, au kuogopa moto. Walgharaq, au kuogopa kughariki, uko baharini, mawimbi makubwa kabisa, hali ya bahari imechafuka, roho zimebadilika sasa, zina yaona mauti mbele yake. Na hapa tukitembea kidogo sisi tumekwisha. Hali ile kwa sababu ya kuogopa gharaq. Hofu kama hii mwanadamu halaumiwi, la yulamu alayhi alabd. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anamzungumzia Musa sema fa asbaha fi lmadinati khaifan, Khaifan yataraqab faasbaha fi lmadinati khaifa. Au pale Allah tabaraka wa taala anapomwelezea Musa alipokwenda katika moto, Allah tabaraka wa taala aliposema katika suratu Namli, wala mudbiran walam yuaqib, wala akasema ya Musa la aqbil wala takhaf. La, katika sura nyingine kuja aqbil wala takhaf. Ni sura gani? Qasas au katika Shuara. Hii katika Namli imekuja wala mudbiran falamma annahu janun, kaannahu janun wala mudbiran walam yuaqib. Alafu akasema qala la takhaf, la la تسكين
Ya Musa.
لا يا موسى لا تخف إني لا يخاف، نعم إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم. Kaendelea, lakini anasema ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya almursalun. Katika nyingine ya Musa aqbil wala takhaf, Musa njoo wala usiogope. Kwa hiyo alipatwa na hofu wakati alipokuwa akitoka safari. Kadhalika ilipotangaa habari ya kwamba alipomuua yule Mqibti, Musa akawa yuko pale mjini anatangatanga, pia ana hofu, fa asbaha khaifan. Kwa ile ni hofu ya kibinadamu, mtu halaumiwi kwa hofu kama ile. Tayib, lakini tu isimzuie kufanya jambo la wajibu. Na sampuli ya hofu nyingine ni hofu ya ibada, ni mtu akawa anamwogopa mwingine ambaye anamwabudu kwa hofu, kwa kumwogopa yeye, yani an yakhafa ahadan yataabadu bilkhawfi lahu, akawa kuna mtu anamwogopa, ikawa ni sampuli ya ibada anayepeleka kwake kwa kule kumwogopa. Hili jambo pia vile vile, jambo hili si jambo la kimaumbile, ni jambo la kujifanyisha, na jambo hili halistahiki isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na kuna hofu nyingine, hofu ya siri, kama vile mtu kuogopa sahibu ya kabri, kwamba mwenye kaburi hii anamuogopa, au walii fulani yuko mbali, ambayo hofu yake kuogopa kwake na kutokuogopa kwake hakuathiri chochote. Yaani kwa mfano, kuna mtu fulani anaweza kaingia mahali kutokana na mazingira yalivyo, akaona hapa ni mahali pa mtu mkubwa, kwa hiyo akapata na ile hofu ile ya kiibada hasa, si kwa maana kwamba atadhuriwa na mtu huyu ana mamlaka pengine, ana nguvu, kuna udhia utampata au madhara au atauawa, la. Yaani pengine kaingia katika mahali fulani, hapo ni mahali pa ibada, pengine makaburi makubwa makubwa hapo yana marumaru na makubwa makubwa makubwa, moyo wake ukaanza kupata hofu kwamba hapa nimeingia kwa wazee wazito hapa. Hofu kama hii, hofu ya ibada, haitakiwi kwa Muislamu kuwa nayo. Kadhalika kuogopa auliyau shaitani, hofu ya watu kama hao, marafiki zake shaitani, haifai kuogopa. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Ama hofu ya kimaumbile ya kitabia ya mwanadamu, hii hofu la yulamu alayhi alabdu. Na ushahidi wa kwamba hofu ni ibada anayostahiki Allah tabaraka wa taala, ukiitoa ile ya kibinadamu, hofu nyingine yoyote ambayo ni ya kujifanyisha, yani ukitoa ile ya kimaumbile, hofu nyingine yoyote ya kujifanyisha kwa sababu ya utukufu wa fulani, kwa sababu ya utukufu wa mahali fulani, mtu akawa iko nayo hofu hiyo, basi hofu hiyo itakuwa ni moja katika sampuli za ibada, na mtu hatakiwi kuielekeza isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya hofu kuna kitu chaitwa arraja, ni kutumai, kuwa na matarajio kwa jambo la karibu ambalo mtu anaona kwamba atalipata, matumaini. Na jambo mara nyingine inaweza kuwa ni jambo la mbali, lakini likawekwa katika manzila ya jambo la karibu, inaitwa arraja. Na mu'min anatakiwa awe kama vile ndege mwenye mbawa mbili katika maisha yake ya dunia, ubawa mmoja ukiwa umebeba hofu na wa pili uko raja, huku unaogopa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na wakati huo huo unatarajia rahmati zake, rahma zake Allah, unatarajia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala mambo mazuri. Muumini anaishi katika hali hiyo. Ukiishi katika hofu peke yake, huna matarajio yoyote kwake, ukakata tamaa, maana kinyume chake ni alyas, kukata tamaa, hutakuwa katika usawa. Kadhalika ukiishi katika rajaa, matumaini, ikawa wewe kila siku utarajia mambo mazuri tu, lakini huna hofu na Allah tabaraka wa taala, wala huogopi chochote katika adhabu zake, wewe pia vile vile utakuwa katika matatizo. Lakini waumini wa kweli ni wale wanaosifika na sifa hizo za hofu na rajaa. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hii ni ushahidi wa arraja peke yake, kwamba arraja ni katika ibada. Kwa yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, basi na atende amali njema na wala asimshirikishe katika ibada, asishirikishe katika ibada ya Mola wake kitu chochote, asishirikishe katika ibada ya Mola wake kitu chochote. Kwa muumini anakuwa katika alkhawfu warrajaa. Ushahidi wa hilo, ushahidi alkhawfu warrajaa, la aya kwanza, aya kwanza, rabbukum a'lamu bikum, sio katika suratu Al-Isra nasema nani amehifadhi vizuri suratu Al-Isra, nimtajie mahali ilipo aya hii. Kwenye ukurasa umezungumzia pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Alafu aya zinateremka mpaka kabla hujafika aya ya mwisho iko aya hiyo katika ukurasa huu.
Nabbi ya ibadi.
Na mahufadhi wako wengi hapa jamani, amepita aya hiyo. Ukiacha hiyo, yaduuna rabbahum, anasema innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghabatan wa rahaba. Hii itakuja katika raghaba na rahaba, rahaban wa raghba, rahaban wa raghba, kwa sababu rahab min arruhb, pia min alkhawf. Tayib, hiyo tuliyotaja ni katika dalili za arraja ambayo ametaja Sheikh hapo, ni dalili na ushahidi wa arraja. Sheikh Saleh ameeleza kwa kirefu masala ya khauf, lakini mimi nayafupisha hapo kutokana na wakati. Kitu kingine ni atawakkul, kutegemea. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ndio dalili yake. Wa dalilu tawakkuli qawluhu ta'ala wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake, na kwa Allah tu tegemeeni, kwa sababu ilikuwa asili yake wa ala Allahi fatawakkalu, asili yake fatawakkalu ala Allahi, lakini ikatangulizwa jari na majrur kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasr, kwa sababu ya hasr takudhibiti kwamba kwa Allah tu tegemeeni ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Na tawakkul ni katika ibada za moyo, na hakika yake ni kukusanya vitu viwili. Jambo la kwanza kutegemeza mambo kwa Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili ni kutokuiona sababu kuwa ndio, kutokuiona sababu yake anayoweka mtu, kwa sababu vitu viwili lazima viwepo. Lazima utarajie kwa Allah na utegemeze jambo hilo kwake, na pia vile vile ufanye sababu, lakini kutokuifanya sababu kwamba ndiyo kila kitu katika mafanikio yake. Kwa hiyo mu'min anatakiwa ategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu, na wala asitegemee kwa mwinginewe. Haya, Mfano hayo kama vile dawa, mtu anapoumwa sheria imemwamrisha au imemruhusu afanye dawa, dawa inayokubalika kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau ibadallah, tadawau ibadallah, fanyieni dawa enyi waja wa Allah. Tadawau ibadallah, takdiri yake tadawau ya ibadallah, ya ibadallah, kwa sababu inna Allaha anzala ad-daa wad-dawa, Allah tabaraka wa taala ameteremsha maradhi na ameteremsha vile vile dawa. Wajaala likulli da'in dawa, wajaala likulli da'in dawaa, na akaweka akajalia kwa kila maradhi yana dawa. Kwa hiyo fatadawau wala tadawau biharam, hadithi imethibiti hiyo. Fanyeni dawa na wala msifanye dawa ya haramu. Mmeruhusiwa mfanye dawa, lakini dawa zenu zisiwe zile dawa zilizokatazwa za haramu. Tadawau fatadawau wala tadawau biharam, fanyeni dawa na wala msifanye dawa zile za haramu. Hadithi hii amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihu al-Jami', na amepokea al-Imam Abu Daud katika kitabu Tibb, babun fil adwiya al-makruha, hadithi nambari 3874, hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu. Kwa tadawa, huu ni mfano wa dawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha jambo hilo kwa Muislamu muwahid anakunywa dawa na akizingatia kwamba hii ni sababu ya kupona, lakini sio sababu peke yake kwamba ndio kila kitu, bali anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye Ashafi, ndiye mwenye kuponya. Kwa hiyo vile vile watakiwa mtu uchukue sababu katika mambo mengine. Na siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuja watu, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik ambayo imepokea Imam Tirmidhi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni ngamia wangu nimfunge alafu nimwache tu au nimwachie alafu nitawakkal? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aqilha watawakkal, mfunge ngamia wako kisha ndio utawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Mfunge kwanza, chukua sababu, mfunge ngamia wako alafu sasa sema mimi natawakkal kwa Allah. Lakini usema mimi nimemwacha tu natawakkal. Kama ni pikipiki waiwasha tu hivyo na funguo yake pale, shika njia nenda zako. Sema mimi naiacha hapa natawakkal kwa Allah. Ukajifanya wewe una tawakkuli nyingi sana. Pesa wazichukua waziweka tu hapo barazani kwako, sema mimi natawakkali kwa Allah. La, izihifadhi alafu ndio utawakkali kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini usione kwamba huko kuhifadhi kwako ndio mwanzo na ndio mwisho na tayari ushaweza. La, tegemea tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima uweke asbabu, lakini sababu yenyewe isiwe ni sababu ya haram. Kwa katika dawa pia vile vile kama nilivyotaja, katika matibabu ukiumwa jitibu, lakini usifanye matibabu ya haram, kama vile kuwaita mushawadhin, waganga wenye kutumia mashetani na mengineyo katika mambo yaliyokatazwa, kupiga maramli na vitu vinginevyo. Hivi vyote vimekatazwa katika sheria kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa matashi yetu kwamba fulani tu hataki jambo hili, watu fulani jambo hili hawalitaki. La, ni kwa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili haliko, hili halifai, hii si dawa, hii haifai. Kwa hiyo hutakiwi kuleta upinzani. Itawezekana vipi bwana? Haiwezekani. Mbona ukilala uache mlango wazi, wafunga mlango? Itawezekana vipi bwana kuweka mazindiko na mafingo kwamba haifai? Mbona mlango wako uache wazi? Ndio wakati mfano wa hilo. Ni vitu visivyofanana, lakini siku zote watu wasiotaka ule ukweli huwa hawakosi sababu. Inshallah katika darasa inayofuatia tujaribu kwenda kwa haraka haraka katika vipengele vya raghaba warahaba walkhushu'. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba.
wa kanu lana khashi'in. Kwa inshallah tutakuwa maelezo kwa ufupi ufupi ili tuikamilishe risala hii ndani ya muda mfupi. Kwa hivyo katika darasa zilizopita kuna aya nadhani tukaifanyia tarjama, watu wengi wakawa wanaiulizia aya ile katika suratu Al-Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu, hutawapata katu, hutowapata watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho, wanawapenda wanaomukhalifu Allah na mtume wake, walau kanu abaahum, japo wakiwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ni wale ambao ameandika Allah katika nyoyo zao iman, kwa maana amethibitisha Allah katika nyoyo zao iman. Hao ameandika Allah katika nyoyo zao iman. Wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu wao kwa roho itokayo kwake, yani Jibril. Allah tabaraka wa taala akawatia nguvu wao kwa malaika. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na atawaingiza wao katika pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele. Radiyallahu anhum, amewaridhia Allah wao, waradhu anhu, na wao wamemridhia yeye. Ulaika hizbullah, ulaika hizbullah, wao ndiyo hizbu ya Allah, ndiyo kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, fahamuni kwamba kundi la Allah ndio lenye kufaulu, au lile kundi la Allah ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo waayadahum biruhin minhu, kawatia nguvu wao kwa roho itokayo kwake. Nadhani nilitaja hii, lakini pia sasa nitalifafanua. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo, waayadahum biruhin minhu, wallahu a'lam. Watu wengine wajifunze kuuliza kwenye kusoma. Alafu mara nyingi maswali pia yaje katika darasa tunazosomesha. Kuna maswali mengine? Naam.
Wakati sasa baina ayati na makhluqat, naona katika kutolea ushahidi wa aya Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza min ayatihi al-lail wan-nahar wash-shamsi wal-qamar. Alafu katika katazo imekuja la tasjudu lishamsi wala lilqamar, yani vitaja hivi ambavyo ni makhluqat vile sijui kuna au ushahidi wa al-lail wan-nahar
Min ayatihi al-lailu wan-naharu, miongoni mwa aya zake Allah ni usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi.
والقمر.
Kisha akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, na msujudieni yule ambaye ameviumba vitu hivyo, ikiwa nyinyi yeye ndiye mnayemwabudu. Haikusemwa pale la tasjudu lishamsi wala lilqamari wala al-laili wala an-nahar, sio? Maana inatajwa katika aya zake ni al-lail wan-nahar, kisha ash-shams wal-qamar. Angesema la tasjudu lil-laili wala lin-nahari wala lish-shamsi wala lil-qamar, sio? Hiyo wallahu a'lam, dhahiri inavyoonyesha ni kuwa walipatikana katika zama hizo watu ambao walikuwa wakiabudu ash-shams wal-qamar.
Lakini hatujasikia katika Qur'ani wala katika Sunna watu walikuwa wakiabudu usiku au mchana, wakasujudia usiku au mchana. Naam, wallahu aalam. Naam, swali nyingine kama liko ni swala la kuangalia pia, ni swala la kuliangalia, lakini dhahiri yake inaonyesha hivi kwa siyaq na mtiririko ulivyo. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Naam.
Nafikiri tena.
Jana darasa jana uligusia katika kipengele cha maswali katika kabri, maswali ambayo tunaulizwa kaburini. Nasema kwamba muumini ataweza kujibu yale maswali. Sasa swali langu liko hapa, je, akishaweza kujibu yale maswali matatu itakuwa sababu kwake kupata neema katika kabri? Na kama jawabu ndio, je, hii neema baadaye huenda ikaja kuondoka tena ikaja kutokea adhabu? Na kama haiondoki, inakuwaje kwa wale waumini ambao wataadhibiwa kutokana na makosa labda kuwa anatembea kwa umbea au kuwa shaituni na mkojo?
Sasa kwanza sisi tunaamini kuhusiana na neema na adhabu katika kabri, kwamba katika kabri kuna neema kwa waumini na kuna adhabu kwa kinyume chake, wasiokuwa waumini wataadhibiwa. Na katika hao waumini wako ambao pia watakaopatwa na adhabu ya kabri, yani wale usatu lmuwahidin. Kusema waumini kusudia Waislamu yani kwa ujumla, lakini tabiri labda ndefu, yani pana zaidi niseme almuslimun, Waislamu. Kwa katika hao Waislamu kuna wale usat fujar, watu waovu. Watu hawa hali yao katika makaburi yao ni kama hali zao katika akhira, yani qiyama, hakuna tofauti. Wataadhibiwa kwa kadri ya makosa walionayo, na kisha mwisho wake watapata neema za Allah tabaraka wa taala kwa kadri ya mema walioyafanya, lakini hakuna anayejua aina namna yake isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini muwahid ambaye alikuwa anakiri kwamba Allah tabaraka wa taala ni mola wake, maisha yake yako hivyo, na Uislamu ni dini yake, akawa yeye anaishi katika imani hiyo, anamwabudu Allah katika msingi huo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake, na kweli akawa anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu atajibu maswali, atajibu na Allah tabaraka wa taala atampa kauli thabit, atampa kauli thabit, na atazipata neema za pepo, za kaburini, na miongoni mwa hayo ni kufunguliwa madirisha na milango ya janna. Bali roho za waumini zitakuwa katika zitakuwa kwa ndege wanaokula katika matunda ya peponi, wanasubiri yaum ya Kiyama. Masala ya kabri tulieleza siku za nyuma kwa kirefu, lakini kuna haja kuja kuikariri tena kuielezea masala ya adhabu alqabri na fitnatu alqabri na aqwali za wanaochuoni juu ya adhabu ya kabri ni daim au inakwenda yanqati, na fitnatu alqabri je ni khasa kwa umma huu au lijamii lumam? Maswali haya ni khasa kwa umma huu au kwa watu wote? Na waumini wenye makosa itakuwaje? Vitu kama hivyo. Kuna mambo mengi ndani yake, lakini tunasema kwamba asili ya mu'min atapata kheri. Kama kutakuwa kuna makosa ameyafanya, basi atayaona ile makosa yake na adhabu yake pia ataiona.
lakini si kama anavyoadhibiwa kafir. Makafiri kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto unapitishwa juu yao asubuhi na jioni, unaunguzwa kwa moto ndani ya makaburi yao. Na ushahidi hii aya ni ushahidi wa adhabu al-qabr, na ndio maana akasema wa yauma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-adhab, na siku kitakaposimama kiyama wataambiwa waingizeni wafuasi wa Firaun kwenye adhabu kali. Makafiri wote wanahesabika ni alu Firaun, wafuasi wa Firaun. Kwa hiyo moto unapita asubuhi na jioni kwa wao, kwa makufar. Wallahu a'lam. Naam, swala nyingine
Katika mwendelezo hapo kwa swali hilo ulilojibu, kuna watu wengine wana itikadi kuwa kuna maswali zaidi ya hayo matatu, sijui na
inahitaji dalili. Naitakidi kwamba kuna maswali zaidi haya matatu, wama ikhwanuk, mfano wama qiblatuk,
Naam.
Imamu
wama imamuk,
kitabu
kitabuk, nini tena? Yote haya yanahitaji dalili, haya dalili juu yake, hayana ushahidi wowote. Ushahidi wa maswali haya matatu umethibiti, walillahi alhamd, katika hadithi sahihi, na miongoni mwa hadithi ya Albara bila shaka. Wallahu a'lam. Hii itabidi sasa mtu mwingine anisomee, lakini sielewi. Waweza soma hapo tunaambia,
Fadilatu Sheikh, assalamu alaikum. Indi masala.
soma hapo tunaambia, je, nisome hili. Auliza huyu anauliza kuhusu aqida ya Abdul Qadir, nadhani kusudia Abdul Qadir Jailani. Je, kuna kitabu chochote alichotunga kinachobainisha akida yake? Al-Imamu Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanawachuoni wa Ahli Sunna aqidatan, katika itikadi, katika akida yake ni Ahli Sunna wal Jamaa katika masala asma wa sifat, masala ya iman. Na yeye ni Hanbali madhhaban, ni mfuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal. Yeye hakuwa Mshafi. Abdul Qadir Jailani alikuwa ni Hanbali al-Baghdadi, mwanachuoni wa Baghdadi, na ameandika vitabu, na alhamdulillah vitabu vyake vipo. Kimoja katika vitabu alivyoandika ni kitabu Al-Ghunya, kiko kwenye chapa mbalimbali, anabainisha akida yake, na akida yake ni akida ya Ahli-Sunnah wal Jamaa, isipokuwa katika baadhi ya mambo ya suluk, mambo ya ibadat na mengineyo, ana zalla, nasalullah yaghfira la wa yarhama, lakini ni mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu, na wafuasi wake wamefanya ghuluu kwake, wakamzulia mambo mengi ambayo hana, bali wengine wakamfikisha kumpa hadhi ya kuwa ni qutbul aqtab, waliyul awliya. Wengine wakampa martaba ya juu zaidi kuliko utume, wakampa martaba ya juu kuliko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko ya mitume, na kumfanya kuwa na karamat na mengineyo. Kwenye vitabu mbalimbali imeandikwa kwenye Manaqib Abdul Qadir Jilani na vinginevyo, ukisoma utaona hadhihi turahat washatahat, shatahat as-sufia. Kwa masufi wameingia wakamfanya kama ndiye imamu wao, lakini wahuwa bari'un minhum, wako mbali na wao.
Sasa kuna baadhi ya madarueshi wanasema madad ya Jilani, madad ya fulani, vipi?
Madad ya Jilani au madad ya Ali,
Aje kharaja min milla, mtu akisema hivyo.
maneno haya ni maneno ya kufrun akbar, maneno ya kufuru kubwa ya kumtoa mtu katika Uislamu.
Lakini pamoja na haya, sisi tunazungumza hapa, tunazungumzia hukumu ya ujumla. Sababu kuja katika muayyan fulani, sasa ndio kafanya hivyo, je, ndio tumtoe? Kuna vidhibiti lazima viwepo. Makhawarij wao hawajui vidhibiti hivi, wao wanakwenda tu, wanarusha tu maneno. Makhawarij wanakuwa namna hiyo, lakini ahli sunna wanatofautisha baina ya التكفير على الإطلاق وكذلك التكفير على المعين. Kuna shurut الكفر المعين na المطلق. Tukisema kwa ujumla kitu fulani kufur, atakayesema fulani atakuwa, atakayesema kitu fulani atakuwa amekufuru. Hii ni hukumu ya ujumla. Sasa mtu fulani kafanya hivyo, hukumu yake tutambandika hukumu tu moja kwa moja, au lazima tumwangalie yeye na mazingira yake na kauli aliyotoa kwa mazingira gani? Vitu hivi vinazingatiwa, ambazo ndio shurut. Kwa lazima iwepo tawafuru shurut, shuruti zitimie, wa intifau lmawani, na kukosekana vile vizuizi. Kwa hiyo ni masala ambayo yatakiwa watu wasome wafahamu, na sio masala ya kukurupuka. Kwa leo itatosha. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.